Wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalam.
Wakati wa Mwenyezi Mungu bwana ndiyo wakati sahihi.
Ndiyo wakati sahihi.
Yani Mwenyezi Mungu anapotaka jambo kuwa na linakuwa, yani kun fayakun.
Naam.
Anapoamuru Allah jambo basi kuwa na linakuwa. Tusichoke sisi kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu unaiteseka na maradhi na mitihani na mambo mbalimbali yaliyoukatisha tamaa, usikubali kukata tamaa na rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tumtegemee Allah pasina kumshirikisha Allah.
Naam.
Allah anahitaji sana kutegemewa, kutangulizwa Allah. Kuna watu walikuwa katika shida, katika maradhi, katika vifungo vya aina mbalimbali, lakini walipokaa kusema na Allah, katika kusema na Allah, Allah aliwatoa. Mlete katika mitume walipata shida. Inawezekana shida zako wewe, maradhi uliyokuwa na wewe ukayaona ni makubwa.
Naam.
Mitume yote ilipitia katika shida na katika changamoto. Mlete Nabii wa Ayubu maradhi aliyomtesa, alimtegemea Allah, Allah akamtoa katika maradhi. Leo maradhi yako wewe isije ikawa ni sababu ya kumkufuru Allah. Maradhi yako wewe isije ikawa ni sababu ya kushindwa kufanya ibada. Kuumwa kwako wewe kusije kuwa ni sababu kumshirikisha Allah, ukaenda kumuomba asiyekuwa ni Allah.
Ukamshirikisha Mungu. Naam, naam. Naam.
Mitume yote, Sheikh Mazinge, tupe faida katika mitume yote hii. Mtume wa kwanza, wa pili, yalla yalla,
Adam, Odon, Saleh. Wengi mitume wote kwa ujumla wote walipita katika shida, walipita katika shida mitume wote, lakini walimtegemea Allah.
walipitia katika shida na katika mitihani. Jalla jalal.
Na Allah mwenyewe alimtia Mtume Muhammad. Kwani wewe unafikiri Allah kwa kumpenda kweli hivi angeziwia kule Taifu asipige mawe, angepigwa mawe?
Subhanallah,
Yani ile kumuonyesha kwamba ili mtu uweze kufaulu duniani upite kwenye mitihani ili uweze na mitihani uishinde.
lazima upite katika mitihani. Subhanallah, hiyo mimi nachukua leo
Halafu kwa kushinda mitihani sio kwa kumshirikisha Mungu, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala.
ni kumtegemea yeye na kumkimbilia yeye Rabbul Izzatu Salam
We fikiria, mtume kapigwa mawe, anakuja malaika anasema Mola wako, anasema atakutetea malaika, lile jabali afunike hapa.
sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema hapana, kamwambie Mola wangu awaache, kwa sababu migongoni mwao hawa watakuja kumwabudu.
Subhanallah, watakuja
Sasa wangekuwa watu wengine hawa sasa hivi hawa ndio malaika waulize hawa, mtu asingepona. Lakini angalia mapenzi ya mtume anasema nenda kamwambie Mola wangu, migongoni mwao watatoka watu wa kumwabudu.
unasema mwache. Subhanallah, ni rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahma kwa watu wote, ni ukombozi, ni nusra na ni mafanikio.
Rehma rahmatan lil alamin. Naam, rahma watu wote, ukombozi kwa wadudu, wanyama. Ndio nini utaona mwezi huu watu wanamsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu tumetoka migongoni mwa watu.
Subhanallah,
Fikiria, tunampenda mtume hatujamuona.
subhanallah,
Kuna watu wamemuona na mawe wamempiga. Unafanya mchezo. Watu wamemuona mtume na mawe wamemponda, lakini sisi hatujamuona.
sisi hatujamuona lakini
Tunaamini kwamba huyu ni kipenzi cha Allah, kwa kupitia kwa Allah na kwa huyu mtume tutanusurika na moto wa Jahannam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ne.
Wallahi Allah
Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi.
wa dini al-haq
Mwenyezi Mungu ndio amemleta Mtume Muhammad kwenye dini ya uongofu.
sallallahu alaihi wasallam. No,
Ukisikia dini ya uongofu manake uchafu wowote hautakiwi.
Allahu akbar.
Dini ya uongofu maana ukisikia kuongoka maana yake Mwenyezi Mungu ameshakuongoeni hapo.
Subhanallah.
Hakuna sijui ushirikina, sijui hakuna sijui kumshirikisha Mungu, sijui hakuna sijui utatu, sijui nini utakatifu, sijui kupiga manyanga, kuleta kuku, sijui Allah anasema ni
Kupiga manyanga, tuchinje kwa ajili yake. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwa Suratul Kauthar.
kal kauthar ni alafu wanhar inna shaniaka huwal abtar. Pamoja na kuwa tunaambiwa hatujui kusoma, lakini hizo hizo kidogo kidogo, hizo hizo ndogo ndogo watu wataelewa. Hizo hizo sisi tusiojua kusoma, wallahi tumefanya kazi katika nchi hii.
Tunaambiwa Subhanallah,
Tumefungwa sisi, watu wameingia, watu wamepatikana mashehe kwa sisi kwenye ulimi huu usijua kutamka alhamdu. Kikubwa mtume anasema nifikishieni lau japo aya moja.
subhanallah,
Aya moja tu ukiifikisha mtu akiongoka, Wewe unapata. Kuna watu wamesoma na Qur'ani wanaijua na ni washirikina wakubwa na mambo wanaoyafanya. Bora mtu ambaye hatajasoma.
Subhanallah. We.
Haki ya Mungu duniani hapa kuna watu wanafanya mabalaa
Subhanallah. Na Qur'an wana
hatari. Wacha kusoma Qur'an, hata kizungu.
do.
Kuna mtu anaweza akakaa akajitangaza yeye ni mtume, akawadanganya wenzie na elimu anayo na anajua kwamba mimi si mtume. Ule ni uongo, anajua kabisa mimi si mtume, lakini anadhulumu wenzie.
Do.
Umeona balaa hilo? Sasa kuna faida gani ya kusoma wakati unawadhulumu wenzio?
Subhanallah.
Kuna faida gani ya kusoma?
Subhanallah.
Umesoma nini sasa?
Lakini wanaosema tuna elimu, subhanallah.
Sisi tuwe na elimu, tuwe hatuna elimu. Mtume anasema nifikishieni lau aya moja tu, mtu akiongoka unapata malipo siku ya Kiyama.
Moja. Umo. Subhanallah.
Wallahi unapata malipo kabisa kabisa, malipo
Maneno yaliko pia Marehemu Liko alikuwa anapenda kuyasema.
yani kabisa. Nawakumbuka wale rafiki zangu, ndugu zangu nimefanya nao kazi, wallahi, Marehemu Riko, Marehemu Yahaya, Marehemu Mbwana, Ngariba, Kawemba.
Liko Ngariba.
Kina Ngariba na Kawemba ndio walitutangulia kufanya kazi ya Allah.
Subhanallah.
Wale walikuwa wamehifadhi kidogo tu na Qur'ani, wakaisoma Injili, Taurati, lakini kazi waliofanya wanatambulikana dunia nzima ni kubwa.
Kubwa.
Leo mtu akitajwa Ngariba, akitajwa Kawemba, mtu anatoka machozi.
Subhanallah.
Leo akitajwa mtu Yahaya Uriko, mtu anahuzunika kutokana na kazi waliofanya.
Walioifanya.
Wameanza kufanya kazi hii, wengine bado hata hawajulikani kama watakuja kufanya kazi hii.
Subhanallah.
Kikubwa tunachoomba ni nusura kwa Allah.
Nusra min Allah.
Tutegemee, tumtegemee Mola wetu. Mola aliyeumba mbingu na ardhi pasina nguzo, pasina mshirika.
Wallahi na ardhi pasina nguzo, pasina mshirika. Rabbul Izzatu salam.
Naam.
Wallahi ukubwa wa Allah ni mkubwa sana. Watukufu katika imani ya Kiislamu na wale ambao hamjajaliwa kuwa ni Waislamu, Allah anatisha sana. Allah atatutoa katika shida na katika dhiki, tusirudi nyuma. Usije ukakubali kukatishwa tamaa. Fikra zako wewe, amali zako wewe unazozifanya, maadamu umshirikishi Allah, endelea. Kuko na watu ambao wamekaa kwa ajili ya kuwakatisha watu tamaa, wakifanya wao sawa, tukifanya sisi sio. Yani wakifanya wao sawa, usikubali. Allah jalla fi'ula anahitaji sana kuombwa. Allah jalla fi'ula anahitaji sasa tumnyenyekee yeye, tumtaje yeye katika majina yake, katika sifati zake. Na mauti yapo, tumwombe Allah tujalie mwisho uliokuwa ni mwema. Mauti yanakuja ghafla, na kaburi ni sanduku la kuhifadhi amali.
Naam. Naam, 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 naam.
Hata baada ya kufa unaulizwa, hata maana definition ya kufa.
Kuna bwana mmoja akaniambia hivi, alivyoniona siku ile naongea kuhusu dua, akasema hivi, wewe Sheikh Mazinge, mimi nilikuwa nakuheshimu sana, lakini kuanzia leo sikuheshimu. Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu unaunga mkono mshirikina.
Kwenye comment.
Hivi kweli, hivi Waislamu kweli, semeni kweli, miaka yote 40 mimi leo nikamshirikishe Mungu mie kweli? Nikamwambia sikiliza, mimi sina pepo wala mimi sina moto. Unatakiwa umheshimu Mola wako.
Allahu Akbar.
Mheshimu Mola wako, fanya ibada, fanya heshima kwa yale Mwenyezi Mungu aliyoyaleta.
Mimi nakwambia
Mimi uniheshimu sawa, usiniheshimu sawa. Wewe siku ya kiyama wala hujika mimi hapa.
ulipende
Wewe huwezi kuja siku ya kiyama tukaambia Mazinge tulikuwa wote. Kila mtu ataulizwa alichokifanya siku hiyo.
lisanu ala nafsihi basira.
Basira. Kila mtu anasoma kitabu chake. Eti kusema siku nimekuja jamani, tushirikiane kwenye dua. Anasema nilikuwa nakuheshimu sana, sijui nini. Sasa kuniheshimu sana ndio nini sasa? Alafu ushani, haya ivunje hiyo heshima sasa. Ivunje hiyo heshima.
Subhanallah.
Kama unataka kuivunja heshima kwa sababu mimi nimekwenda sehemu nimeongea, wacha ivunjike, lakini ninachokuhofia usiache kumheshimu Mola wako.
Jalla jalal.
Usiache kumheshimu Mola wako.
Subhanallah.
Tuko hapa kwa ajili ya Mola. Leo sisi tupo, kesho inna lillahi.
Kesho tu. Wa inna ilayhi raji'un.
Wewe hata uwe na gari ya milioni 200, gari we iendeshe kwa remote. Hapa safari ipo tu pale pale.
Mtakuja mmoja mmoja kama mlivyotoka katika matumbo ya mama zenu.
Lakad ji'tumuna furada kama halakanakum awwala marra.
Furaja kama awwala malla. Da.
Tunaambiwa tujui kusoma Qur'an. Hiyo hiyo mtatuijia mmoja mmoja Kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametisha. Tupo hapa Zawiani kwangu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir ofisini. Mzee wangu huyu, mlezi wangu, baba yangu Sheikh Mazinge, tupo tukasema tukupe nini ndugu mtazamaji unatizama, basi tukupe faida. Sisi tunaendelea kumtegemea Allah. Hicho hicho kidogo mtatuelewa. Kazi ya dawa lazima iendelee. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Usitulaumu sisi bwana, ni Mungu tu, ni Allah aliyokupa wewe ndio kawanyima, na aliyokupa wewe aliyokosa kukosa kwa ujanja wake, na anayepata hapati kwa ujanja wake, ila anayepata anapata kwa uwezo wake Allah, na anayekosa anakosa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hiyo sio hali yako, that is not your life. Hayo sio maisha yako, huo wewe sio mwenendo wako. Wewe biashara hiyo unayofanya sio biashara yako. Njoo tukupe njia, njoo tukuelekeze kitu gani uweze kufanya, uweze kutoka katika hali uliyokuwa nayo, uweze kutoka katika maradhi uliyokuwa nayo. Njoo Allah jalla fi ula, maarifa aliyotupa, karama Allah subhanahu wa ta'ala aliyojalia, power Allah subhanahu wa ta'ala aliyojalia. Nipo kwa ajili ya watu, hii kazi ni ya wito. Njoo, kitu gani unaumwa? Comment hapo, unaumwa nini, shida yako ni nini, tuweze kusaidia. Tupendane kwa ajili ya Allah, tuchukiane kwa ajili ya Allah. Wa ilalika.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.